Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Napenda nianze kwa kusema kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi 9 ya maboresho ya kuibadilisha KDCU kuwa taasisi inayosimamiwa kwa uwazi, kwa uaminifu wa kisasa na kwa kujibu matatizo ya wakulima, haikuwa kazi rahisi. Imekuwa ni kazi ambayo tumeifanya japo katika mazingira ambayo hatukuwa na chochote, lakini tumeifanya kwa kujitolea. Tunafahamu tumeifanya katika mazingira ya kupingwa na watu wengi, lakini hatukukata tamaa, kwa sababu kazi yetu tuliyokabidhiwa ilikuwa ni kuhakikisha tunasimamia mabadiliko, na kwa kweli mabadiliko yanaonekana. Serikali la kuhakikisha shughuli zote za kahawa zinasimamiwa na vyama vya ushirika tulianza rasmi tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2018. Wakati tunaanza kukusanya kahawa, kwa bahati mbaya tulikuwa bado hatujapokea pesa. Kwa hiyo tulilazimika kusubiri pesa kwa siku 14 licha ya kwamba tulikuwa tumeshakusanya kahawa. Kwa hiyo tatizo la kukusanya pesa halikuwa la kwetu sasa, kwa sababu tulikuwa tumeshakamilisha kazi ya kuomba pesa, tumeshakamilisha kila kitu, lakini mchakato wa kutupatia ulichelewa kwa siku 14. Kwa hiyo tukakusanya kahawa kwa wiki 2 zaidi bila kuwa na pesa. Na kwa kweli nianze kwa kuwashukuru wakulima kupitia kwa viongozi wote walioko hapa kwa uvumilivu waliokuwa nao katika kipindi hicho na wanaoendelea kuwa nao hadi sasa. Sasa kilichokuja kujitokeza katikati ya safari hapa, kwa sababu tulikuwa tunatumia mfumo mpya wa malipo kwa kielektroniki. Nadhani wakulima wenzangu mnafahamu tulikuwa tunafanya hivyo. Yakajitokeza changamoto za hapa na pale, tukalazimika kushauriana na viongozi wenzetu kwamba kwa awamu inayoanza kuanzia kesho, kwa sababu tunajua kuna mahitaji makubwa ya fedha, tutaanza kulipa pesa keshi kwenye chama cha msingi kadri kahawa inavyowasilishwa. Ndio makubaliano yetu, na tumekubaliana na viongozi, tumeshauriana sana na viongozi wenzetu wa serikali, viongozi wenzetu kwenye chama cha ushirika, tukakubaliana. Kumbe tukubaliane jambo moja, kwamba tatizo sio pesa. Tatizo lilikuwa kwenye mfumo wetu tuliokuwa tunautumia kulipa, ambao ulikwamisha kidogo spidi ya kulipa wakulima. Kwenye mioyo yetu hii tunahifadhi mambo mengi, lakini sasa ukishazaliwa na ukakutana na dunia hii ni lazima ukabiliane nayo, hakuna namna. Kwa mkifanya biashara hamlipi kodi za serikali, mnapata faida kubwa kwa kuwalangua watu maskini, lakini hamlipi kodi za serikali. Hiyo inajulikana na wote ni mashahidi. Sasa hatuna ugomvi na hao. Sisi tatizo letu, kama mfumo umeshabadilika, ungana nasi tuwaunge mkono wakulima, tusaidie kustawisha maisha ya watu. Badala ya kusimama upande wa pili, unaanza kupingana na serikali, unapingana na sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia shughuli hii ili uhakikishe tunakwama. Lakini tunamshukuru Mungu na tunashukuru uongozi kwa kutusaidia kutatua changamoto moja na nyingine za mkwamo namna hiyo. Watu wameendelea kutupinga sana. Hata leo asubuhi amekuja mtu ofisini kwangu anasema amenunua butula ya milioni 80. Milioni 80. Na nimuuliza umenunua shilingi ngapi? Anasema alinunua kati ya shilingi 200 mpaka shilingi 500 kwa kilo moja. Mtu huyo, hatuna tatizo sisi. Mnaweza mkatafuta namna nzuri ya kudaiana butula, lakini sio kuwanyonya watu wanyonge na maskini, wakati wa umaskini wakanyang'anywa mashamba, wakanyang'anywa nyumba kwa sababu watu wanatafuta utajiri. Hiyo hatutakubali. Na mnafahamu wote ni mashahidi, tunajuana kwa jina, kwa nyumba, kwa shamba waliokuwa wanafanya shughuli hii. Tunajuana. Sasa yaliyopita si ndwele, tumesema yamepita, hakuna shida. Tuungane na serikali kutekeleza mfumo unaowasaidia maskini zaidi kupata haki yao. Hatutaki. Tunapeleka majungu, tunasingizia watu, mnatusingizia, watu wengine wanasema maneno ambayo huwezi kuyafikiri duniani. Lakini hatuna shida na hayo, tuko tayari kuyapokea kwa sababu ndio kazi ya kuongoza watu.